Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inashikilia watu wanne wakiwemo madaktari katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kuhusika na kuchukua kete 36 za dawa za kulevya baada ya kumfanyia upasuaji mtu mmoja ambaye alimeza dawa hizo. Taarifa ya Videa Kilbaha inasomwa hapa studio.
Kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro akizungumza na waandishi wa habari amesema watu hao wanne ambao ni madaktari na wahudumu katika chumba cha kuhifadhia maiti wanashikiliwa na jeshi hilo baada ya kubainika kumfanyia upasuaji marehemu ambaye alimeza dawa za kulevya kete 36 na baadaye kutokomea nazo.
Watuhumiwa wapatao wanne walishirikiana wakapasua ule mwili wa ile maiti, baadaye wakachukua hayo madawa ya kulevya ambazo imebainika kwamba zilikuwa kete 32. Kwa hiyo kimsingi baada ya kupata hizo kete 32 waliziuza. Kwa hiyo ufuatiliaji umefanyika na watuhumiwa wote wamekamatwa pamoja na huyu bwana Ali Nyundo. Huyu Ali Nyundo tuliwahi kumkamata siku za nyuma kwa taarifa ya mkuu wa mkoa na baadaye ikaonekana ni mtumiaji na tulimpeleka mahakamani.
Aidha, Kamanda Sirro ametoa wito kwa wamiliki wa silaha wasiojua kuzitumia vilivyo wakati wa kujihami kwenda makao makuu ya kituo hicho kwa ajili ya kupata mafunzo. Ametoa wito huo baada ya kubainika baadhi ya wamiliki wa silaha hizo wamekuwa wakishindwa kuzitumia na kutoa mwanya kwa majambazi kuwanyang'anya au kufanikisha malengo yao kwa urahisi. Wakati huo huo, jeshi la polisi limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa James Washokera eneo la Kariakoo mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Keko Moreni akiwa na bastola moja aina ya Browning na risasi mbili kwa kosa la kumiliki silaha hiyo isivyo halali ambayo ilikuwa mali ya Nurudini Athmani Samuya mwenye umri wa miaka 59 ambaye ni afisa wa misitu.
Tarehe 24 mwezi wa 5 2016 ni majira ya saa 10 za jioni maeneo ya Kariakoo alikamatwa kijana mmoja anaitwa James Washokela miaka 24. Na huyu kijana ni mhalifu mzoefu. Yeye tulipata taarifa kwamba anamiliki silaha hii ndogo pistol aina ya Browning akiwa hana kibali. Kwa hiyo baada ya kumkamata na kumhoji, kweli alikwenda kuonyesha hiyo silaha pistol ikiwa na risasi mbili. Na baada ya kumhoji vizuri alieleza kwamba hiyo pistol aliiba Ukonga.
Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.